Imeeleza kuwa jamii bado ina mtazamo hasi kuhusiana na kundi lenye ulemavu, haswa kundi hili lenye ualbinism. Haridi Chimomo, katibu wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi hapa mkoani Mtwara, yani maarufu albinism, ambapo pia hapa ameeleza kuhusiana wao kwa kiasi gani wamepata manyanyaso hasa kwenye nyanja za uongozi. Na hapa nazungumzia swala zima la uchaguzi uliopita kwa mwaka 2024, ambapo ulihusishwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa kutokea hapa nchini Tanzania. Na kuna baadhi ya wagombea ambao pia walikuwa ni walemavu hasa ngozi yenye ualbino, lakini pia wao waliondolewa kwa sababu tu ya ulemavu wao. Lakini bado hapa anazungumza na jamii. Jamii inapaswa kuwaamini watu hao kwa sababu nao pia wana uwezo wa kufanya kazi kama ambavyo ilivyo kwa watu wengine. Hii ni Faruku Online TV na mimi ni Faruku Mwanangonyani. Tukasikia taarifa hii, lakini kukumbushe usisahau kusubscribe na kuona channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Faruku Ngonyani, tukasikia taarifa hii.
Kwa mkoa wetu wa Mtwara katika jamii bado mwitikio wake ni mdogo, si mkubwa. Mwitikio wake ni mdogo kwa sababu mpaka sasa hivi tukisema swala la unyanyapaa bado lipo katika jamii kwa mtu mwenye albinism, na hata katika ngazi za uongozi zinasuasua, bado hazijawa vizuri. Hata kama tunaweza kwamba tunasogea sogea kidogo, lakini bado mwitikio bado haujawa mzuri zaidi. Hata kama bado tunajipendekeza, lakini bado mwitikio haujawa mzuri katika jamii.
Labda tufafanue mwitikio wa aina gani?
Mwitikio ambao kwamba tunao kama vile katika ngazi za uongozi za zile za mitaa, vijiji, bado mtu mwenye ulemavu yani kumpa uwezo wa kuingia katika vyombo vya maamuzi kama hivyo kidogo unakuja ugumu. Bado kabisa.
Na changamoto ni elimu bila shaka.
Changamoto inakuja elimu, lakini elimu kuna viongozi wengine wapo katika vijiji au katika mitaa bado elimu yao ni ile ya darasa la saba, lakini bado wanafanya kazi. Kwani mboni watu wengine wanafanya kazi wako darasa la saba, wana elimu ya darasa la saba wanafanya kazi, hawa wanashindikana nini? Ila ni mtazamo asi unaowakuta. Nadhani kama tukiondoa hili la mtazamo asi, yani mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi tena masaa 24, anaweza kufanya kazi tena kazi yake kama mzuri, kwani tunao ushuhuda kwamba kuna baadhi ya sehemu fulani ambazo zimewachagua watu wenye ulemavu wakawaweka na walikuwa active kabisa kufanya kazi. Hizo zipo sehemu hizo.
Kwamba mazingira yaliyokuwepo, ushirikiano kati ya TASI na uongozi hauko sawa, kwa sababu kuna baadhi ya mazingira ambayo yanatokea sisi kama viongozi ambao ndio tumewekwa hapa katikati hapo tu uwakilishi kwa watu wenye ualbino huku, yanakuwa mambo hayajakaa sawa. Nikisema hivyo ninakuwa nina maana yangu. Hapa katikati kulikuwa na sisi, maana kwa kila mwaka tunafanyaga sherehe yetu watu yaani watu walemavu wote. Sawa? Kama walemavu wote, na maana mimi ni katibu wa wilaya, nimefuatana na katibu wangu hapa mkoa. Ile shughuli sisi tumekuja kualikwa, yani sio tumeshirikishwa, tumekuja kualikwa, bwana siku fulani njooni muhudhurie kitu fulani, kuna moja mbili tatu mpaka hiki. Sisi tukakaa tukagoma, tukasema hatuwezi kuhudhuria hicho kitu. Na hili swala sio kwamba likurupuka, ina maana hili swala lilikuwa la muda mrefu kidogo. Ninavyofahamu mimi najua kwamba linapotokea kitu kama hichi na sisi ndio wahusika. Na wao wanafanya kazi, na maana sisi ndio mabosi, yani wao sisi ni mabosi wao sisi. Na wamepata ajira kupitia sisi. Sasa inapotokea vitu kama hivi kwamba sekta yao wanajua kabisa bwana kitu hiki mtu fulani anapatikana sehemu fulani, hebu tumshirikishe, wanashindwa au wanakuja dakika za majeruhi kabisa na kuita bwana njoo kuna swala moja hivi na hivi. Hilo kwanza sio nzuri kwa upande wetu, hilo sio zuri. Ila kingine kwamba napenda au naomba kwamba niweze tu kusema kwamba albino, yani albino ni mtu wa kawaida tu kama alivyo kwa watu wengine.
Na albino ni yani, kwa kifupi, kazi yoyote ambayo ukimpa, ukizingatia tu masharti, anaweza akafanya hiyo kazi. Ila inategemea, maana sisi wenyewe tuna mafuta yetu waga tunapaga pale, tunakuwa tunapaka, ndio kama vile nilivyosema kwamba vitenda hivi kazi ambavyo kwamba wanaita, sisi wenyewe tunaita hizi lotion, kwamba tukikabidhiwa zile lotion tukavaa nguo za mikono mirefu kama hivi, sijui mapama, sisi juani kazi masaa 24 tunafanya. Na tatizo kubwa ni leo sisi kwa upande wetu ni labda tu uono hafifu, na kwenye uono tunatofautiana, maana kila mtu na uono wake. Huyu bwana kuna na jinsi anavyoona, mimi kuna ninavyoona. Kwa hiyo hiyo sio changamoto sana.
Hao ni makatibu wawili, katibu wa albinism mkoa huu wa Mtwara, katibu wa TASI. Hao ni makatibu wawili, katibu wa TASI mkoa huu wa Mtwara na katibu wa TASI wa wilaya hii ya Mtwara. Wamezungumza hapo kuhusiana na kile ambacho wao wanakutana nacho huko kwenye mitaa yetu. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Faruk Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.